Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuja na kuelezea kwamba vitu ambavyo anamiliki Harmonize, majumba na magari, mmiliki ni nani? Vitu ambavyo Harmonize anavyo vyote hivyo, mmiliki ni nani? So hapa amekuja kuelezea, lakini komenti za watu wengi kweli kweli wameweza kwenda kinyume na Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba nyumba ambayo anaishi Harmonize pamoja na Kajala Masanja ni ya Jembe ni Jembe. Vile vile tusi Harmonize na Kajala Masanja, kuna tetesi nyuma ya carpet kwamba bwana inawezekana Paula pia kashahamia pale mjengoni. Kwa hiyo nyumba ambayo anaishi Paula, Kajala pamoja na Harmonize, basi wanakuambia ni ya Jembe ni Jembe. Anasema hii nyumba alikuwaga anaishi mama yake na Jembe, na tena kuna kipindi mama yake aliingiliwa na majambazi kwenye hii nyumba. So Jembe ni Jembe akatoa hii nyumba kwa Konde Gang na wanalipana kodi kutokana na show anazozifanya Harmonize. Kwa maana yake kodi ya nyumba Harmonize ni akipiga show basi analipa kodi. Anasema kwamba mnajua vile ambavyo Joseph Kusaga ameinvest sana kwa Diamond Platnumz, mpaka Diamond Platnumz anaonekana bonge la tajiri. Anasema ni same way kwa Jembe ni Jembe ameinvest kwa Konde Boy. Anasema almost kila kitu ni cha Jembe ni Jembe mpaka hayo magari. Alafu pia habari iliyonifikia ni kwamba pia kuna utakatishaji wa pesa. Anasema hapa kati ya wasanii wakubwa pamoja na matajiri. Anasema anyways that is a topic for another day. Mambo ya kibomboleka. Anasema kwa kifupi Harmonize kajitoa kifungoni Wasafini akajiingiza kwenye kifungo cha Jembe ni Jembe. Anasema kwanza kwa show zake zote ambazo anafanya anagawana na Jembe ni Jembe 50% ili kulipia nyumba, magari etc. anaopewa na Jembe ni Jembe ili aoneshe tu kwamba ana life fulani hivi. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba hakuna mtu mbaya kama Jembe ni Jembe, alimferisi Saida Karoli. Huyu akaja akasema kwamba huyo Rugemalira. Mwingine akaja akasema kwamba ni wetu wa kwanza kusema hii. Anasema nasiamini na sitakubali na sikubaliani nayo. So huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi ndo amekuwa mtu wa kwanza kusema hiyo habari kwamba bwana ile nyumba pamoja na magari ni ya Jembe ni Jembe. So huyu hapa anasema kwamba hii siamini na sikubaliani nayo. Kwa sababu kwamba hapo nakubali, maana mimi najua nyumba ya Lazaro hao kina Jembe ni Jembe wamepanga tu. Kwamba hapo nakubali, maana mimi najua nyumba ya Lazaro hao kina Jembe ni Jembe wamepanga tu. Mwingine akaja akasema, so huyu hapa anasema kwamba ile nyumba ni ya jamani tu Lazaro. So hao kina Jembe ni Jembe ni wamepanga tu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ndio unaniambia hapo Mange Kimambi, nilikuwa sijui. Lo. Mwingine akaja akasema kwamba wangiga mfano kwa Alikiba jamani. Kwa sababu kwamba Kiba kajenga, anasema wote wanapanga hao hadi huyo Kiba Tabata kapanga. Huyo akaja akasema Kiba na nyumba yake Mbweni, tena bonge la nyumba. Anasema hayo, anasema Kiba kapanga, atoe jonzi zake hapa. Huyu anayesema Kiba kapanga atoe jonzi zake hapa. Sasa alivyoandika jamani ni shida. Alivyoandika ni shida kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, kaenda kifungoni kweli, maana kwa Diamond Platnumz alikuwa anapata kila kitu bure. Mwingine akaja akasema kwamba bora 50-50 mapacha. Mwingine akaja akasema mbona mwenyewe nyumba ya Harmonize na mwenye kwamba mbona mwenye nyumba ya Harmonize na mwenye nyumba ya Harmonize ni mmoja anaitwa Hamba Haule. Anasema mbona mwenye nyumba ya Harmonize na mwenye nyumba ya Harmonize ni mmoja na anaitwa Hamba Haule. Mwingine akaja akasema kwamba one of the stupidest person sijawahi kumuona katika maisha yangu yote. Anasema kwamba this is way, napenda sana kuimba ila kwa jinsi wasanii vile hawafunuki.
Anasema kwamba this is way, napenda sana kuimba kwa jinsi ambavyo wasanii hawanufaiki na kitu hapo Tanzania. Yani nikaona bora tu nimalizie zangu albamu yangu kuimba jikoni. Anasema chooni, bafuni au hata nikiwa na drive period. Yani lazima aidha atumike au uharibiwe kabisa kimaisha. Kama ukikataa kutumika, anasema kwamba this is okay, anasema kwamba yani lazima aidha utumike au uharibiwe kabisa kimaisha. Anasema kama ukikataa kutumika. Anasema this is sad kwa kweli. Look at Zuchu now. Da, anasema huyo Diamond Platnumz sitaki hata kuanza kumzungumzia maana sitomaliza. Ila mwanamke yeyote mwenye akili timamu hawezi enda panua kwa Diamond Platnumz. Anasema kwamba ni hayo tu. Anasema kwamba nikiripoti kutoka Utongire, mimi ni mdogo wake Dado wa Taifa. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba mwenye nyumba ya Diamond Platnumz ni mwenye nyumba ya Harmonize. Anasema kwamba hata mfanano kwa mujibu wa dalali wa Harmonize, kwamba hata mfanano kwa huo ni kwa mujibu wa dalali wa Harmonize. So which and which. Sasa kwamba hii nyumba alikuwa anauza dalali mwanamke, nakumbuka ilikuwa inauzwa bilioni 2, baadaye ikapandishwa. Anasema baadaye ikapangishwa. Anasema kwamba ni mkinga mwenyewe. Mwingine akaja akasema kwamba we demu muongo sana wewe, magari unaozungumzia mbona kama ni V8 hiyo katoka nayo Wasafi. Na kuhusu nyumba hii ikiwa hii ilikuwa inauzwa na mwenye nyumba ni same way, kwamba ni na mwenye nyumba ni same na mwenye nyumba ya Mondi. Okay, huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Mange Kimambi hapa umetulisha matango poli. Mama yake Jembe ni Jembe alifariki long time ago. Huyu akaja akasema kwamba wana mama yao wa kambo, anasema kwamba ndio huwa wanamuita kama mama yao. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi matango poli hii, anasema hii nyumba ilishawahi kupostiwa na dalali kiongozi na pangishwa. Na tuletee content nyingine bwana, hii umetudanganya kwa upe. Kwa sababu kwamba tena matango poli kweli kweli. Mi mwenyewe mwenye nyumba anakaa Masaki namjua vizuri sana. Mange acha uongo. Hapa naona watu wamekataa kabisa hii habari.